Hey, mambo vipi? Kwa majina naitwa Samor na leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya masuala ya uandishi wa habari na utangazaji, leo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na swala la media. Na leo katika media tunakwenda kuangalia aina za media. Japo wengi wanafahamu aina za media, lakini leo nataka nikuonyeshe aina kuu tatu za media. There are three types of media and those are printing media, electronics media pamoja na digital media. Hizi ndizo aina za media ambazo zinaweza kutumika na journalist ama waandishi wa habari ama watu wengine mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuhabarisha watu wengine juu ya masuala mbalimbali. Ya kwanza ni printing media, ni media ambayo inahusiana na masuala ya machapisho. Ya pili ni electronics media, ni media ambayo inahusiana na masuala ya electronics. Na ya tatu ni digital media ambayo inahusiana na masuala ya satellite pamoja na network. Na hizo ndo aina tatu za media. Twende tukaangalie ama tukazungumzie aina moja mpaka nyingine, tukianza na printing media. Na katika printing media wanatuambia this is the types of media which presenting through writing or printing of words. And the example of printing media, we can say newspaper or newsletter or magazine. Hiyo ndo mifano ya printing media. Printing media ni aina ya media ambayo inayowakilishwa kwa njia ya machapisho ama maandishi. Kwa mfano wa machapisho hayo ama maandishi hayo ambayo yaliweza kuandika ama yaliweza kuchapishwa, yaliweza kubeba ujumbe dhidi ya hadhira ama jamii. Mfano wake ni magazeti, vipeperushi ambao ni newsletter pamoja na magazine, majarida mbalimbali. Na aina ya pili ya media ni electronics media. Electronics media hii ni aina nyingine ya media ambayo hii inasema this is the types of media which presenting through sound waves, which presenting through sound waves. Hiyo ni electronics what? Electronics media. Na vitu ambavyo vinavyoweza kuwakilishwa na electronics waves, mojawapo ni radio pamoja na TV. Radio na TV hizi ni electronics media ambazo zinatumia sound waves, nguvu ya mawimbi sauti. Mawimbi sauti hayo yanapita katika vitu vya umeme ama vifaa vya umeme. Aidha itapitia katika mixing, itapitia katika cable, itapitia mpaka kupita katika mic na then inazidi kusafirishwa kwa ule mfumo wa zile sound za waves zote zinazoweza kupita katika ile process ya utangazaji, zote zinatumia masuala ya electronics, nguvu za umeme. Hiyo ni aina ya pili ya media, ambayo aina hii ya pili imebeba radio pamoja na TV. Aina ya tatu ya media ni digital media. Digital media ni aina ya tatu ya media ambayo ilikuja kwetu Tanzania ikiwa imechelewa sana, na hii imekuja baada ya pale kusitishwa ama kukatishwa kwa mfumo wa analog. Ulivyokatishwa mfumo wa analog, ulivyokuja digital, na sisi Tanzania pia tuliweza kuingia katika mfumo wa digital media. Digital media pia ni miongoni mwa aina ya media. Basi hii digital media nakwambia this is the types of media also which is presenting through online or network. Sasa aina hii ya tatu ya digital media ndo sasa hivi tunaiona imechukua nafasi kubwa sana katika sehemu mbalimbali, na nafasi hii watu wanaitumia, lakini huwezi kutumia access ya digital media pasipokuwa na internet. Internet lazima una simu ambazo zinaweza kusupport iOS au Android, hizo zinaweza kukupa access ya internet. Na access ya internet hii lazima uwe na bando. Ukishakuwa na bando, kwako wewe ni rahisi kuingia katika network na kuweza kufika online, kuweza kuzitembelea hizi aina za digital media. Na mfano wa digital media, mfano Ayo TV, mfano More Vikali TV, hizi zote ni aina za digital media ama duka huru, zote hizo ni aina za digital what? Digital media. Leo nimeona nikuletee aina za media uweze kufahamu aina za media ni nini na ufanyaji wake kazi na uwasilishwaji wake ni vipi. Mpaka wakati mwingine, ila nakusihi tu usiache kusubscribe channel yako ya More Vikali TV kwa lengo la kuweza kupata masomo mengi mbalimbali yanayohusiana na masuala ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji. Mimi ni Samo.